Na kila aina ya vijana wenye vipaji mbalimbali, na tumekubaliana kuitumia ofisi ya mkuu wa mkoa kusukuma maendeleo ya uchumi wao. Naona wale vijana washangilia pale na walibeba zawadi nzuri kwa ajili ya kumpatia Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa itifaki utatuelekeza tufanyeje. Lakini tumekubaliana ya kwamba kwa sababu Mungu aliwapa nafasi ya kuwa katika mkoa huu, nao watasimama kulinda mkoa huu. Kwa hiyo usalama utalindwa na wadudu, utalindwa na polisi, utalindwa na mgambo, utalindwa na viongozi wa dini, na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayechafua heshima ya jiji letu la Arusha. Hatatokea mtu yoyote kwenye taifa hili atakayeligawanya na kulipasua, aidha kwa ukanda au kwa udini, kwa sababu tunajua umuhimu wa utawala wa sheria. Tutakuwa bega kwa bega nanyi viongozi wetu wa taifa kuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu, kwa kuwa hili ndio taifa letu na hatuna taifa jingine la kwenda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikukaribishe tena katika mkoa wetu wa Arusha, na niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Arusha, na nimshukuru sana rais wetu wa TUCTA na timu yake nzima kwa namna tulivyoshirikiana, na nimshukuru pia kakaangu Mongella. Kakaangu Mongella, hebu simama. Mongella oye! Ukiona haya mafanikio nayapata, jua kuna mikoba aliyoniachia na anaendelea kunifundisha.
Rasmi hao wanaingia na staili yao ya kipekee ya mavazi, ndio wadudu wenyewe wanaongoza msafara. Naomba tuwapigie makofi mengi mengi na vigelegele tafadhali. Wanaitwa wadudu hao. Wana salamu zao wenyewe, wanasema ikatai haikatoksi. Hao mheshimiwa mgeni rasmi ndio wadudu wenyewe. Kama tunavyoona mheshimiwa mgeni rasmi, staili yao ya mavazi kama tunavyoona, hao ni wadudu wenyewe. Wadudu wenyewe wakiongozwa na kiongozi wao Joseph Goodluck Kileo ambaye ndio kiongozi wao. Kalinga, karibu.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wanaitwa wadudu. Zamani walikuwa watu wanatafsiri kwamba ni watu wabaya, lakini tangu alivyokuja Mheshimiwa Paul Christian Makonda wamepata ubatizo, sasa wanaitwa wadudu wasioumiza, wadudu wasiong'ata, ni wadudu salama kabisa, vijana shupavu.